Ni pigo jingine kwa gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado. Akaunti zake pamoja na za jamaa zake zimefungwa wakihusishwa na ufisadi wa shilingi bilioni 2.5 zilizosambazwa katika akaunti zao. Inadaiwa kuwa fedha hizo zimesambazwa kwa akaunti za wanawe Obado ambao wamo katika mataifa ya Australia, Hong Kong na Uchina. Tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC imewataja Jared Peter Odoyo Kwaga, Ernest Omondi Owino, Joram Opala Otieno, Patroba Ochanda Otieno, Beatrice Akinyi Ogutu, Kennedy Adhiambo Okelo pamoja na Kennedy Anyango Odongo kuwa washukiwa wakuu walionufaika kwa fedha hizo. EACC ikibaini kuwa Jared Kwaga, Peter Opala na Patroba Ochanda ni ndugu moja. Hali kadhalika, stakabadhi za vipande 77 vya ardhi vinavyoaminiwa kumilikiwa na gavana Obado zimezuiliwa. Tume hiyo sasa imeitisha usaidizi kutoka kwa mataifa ya Australia, Hong Kong na Uchina kurudisha fedha zote ambazo zilitumwa kwa wanawe Obado kupitia kwa takribani akaunti 100 za benki kulingana na nakala ithibati ya mahakama. Obado bado anazuiliwa korokoroni kwa kuhusishwa na mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno.
Our important prisoner is still in custody, safe and sound, is in good health. Nothing of the sort that has been said in the social media is true.
Gavana Obado anatarajiwa kufikishwa kotini Jumatatu kujibu mashtaka ya mauaji. Kazogunga, Citizen Nipashe.